Tuna saini tiketi zetu za kwenda kwa Baba.
Saini, saini, saini leo baba. Saini, saini, saini kitabu chako. Saini, saini, saini leo mama. Saini, saini, saini kitabu chako. Saini, saini, saini leo baba. Saini, saini, saini kitabu chako. Saini, saini, saini leo mama. Saini, saini, saini kitabu chako.
Yuwa Nzambe, sitakuacha Bwana. Yuwa Nzambe, takutumikia wewe. We. Yuwa Nzambe, sitakuacha Bwana. Yuwa Nzambe, takutumikia wewe. Wengine wamesaini kwenda jehanamu, wengine wamesaini kwenda motoni, wengine wamesaini kwenda jehanamu, wengine wamesaini kwenda motoni.
Parapanda Italia, umesaini vipi kitabu chako? Parapanda Italia, umesaini vipi kitabu chako? Wengine wamesaini kwenda jehanamu, wengine wamesaini Wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka.
Sema. Kwa nini? Mapepo nayo Ehe.
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka.
Eh. Kwa nini? Mizimu hao Ehe.
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka.
Alafu kwa nini? Wachawi hao sema.
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka.
Ehe. Kwa nini? Warafiki nao wewe.
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka.
Ehe. Sema. Twende, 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 twende. Twende wote. Juu, juu, juu. Juu, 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 juu kabisa. Juu kabisa. Kiwashe, kiwashe, kiwashe. Twende wote, twende wote. Twende, juu. Pepea, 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 pepea. Juu, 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 juu. Wewe, wewe. Juu. Ai. Twende, twende juu. Ah. Sio namna hii. Sio namna hii wote. Sio namna hii wote. Oza, oza, oza. Twende tena. Shuka chini. Yeah. Ah. Zuela le zuela. Zuela le zuela. Zuela le zuela. Zuela le zuela. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Twende. Ngome zimeanguka. Ngome zimevunjika. Ngome zimevunjika. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Juu, juu, juu. Twende wote. Wa. Ruka juu. Wasa, wasa, wasa. Twende wote. Twende juu, juu, juu. Kuna mtu aruke. Juu, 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 juu. Yeah, yeah, yeah. Sema. Oh, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi. Twende namna hii.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu
Umenibeba, haijawa rahisi.
Haijawa rahisi.
Twende juu kabisa.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu
Umenibeba.
Tolea Bwana wangu
Ila roho yangu tu. Zawadi gani
Zawadi mimi nitamtolea,
nitamtolea Bwana,
ila
ila roho yangu tu.
Bwana pokea,
Pokea sifa hizi Bwana,
tena
tena uzibariki Bwana,
oh,
uzijaze baraka zako
pia
pia na roho yangu.
Mungu uliye hai, ninakutukuza, ninakuinua jioni ya leo. Ni siku yetu ya tatu tukiwa katika viwanja hivi. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo ni mwema na umebaki kuwa mwema. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambao umemleta katika viwanja hivi. Ninajua kuna jambo limeanza kutendeka kuanzia juzi mpaka leo. Ninachoamini Mungu, ili kongamano halikuja kwa bahati mbaya. Kuna watu wanakwenda viwango vingine, kuna watu wameanza kupandishwa kwa viwango vingine. Hivyo Mungu, nasogeza umati mikononi mwako.
Kwa muda ambao nitaenda kusema neno lako, achilia nguvu zako, achilia uwepo wako. Siwezi bila wewe, hivyo nategemea msaada kutoka kwako, upate kusema na kanisa lako. Roho Mtakatifu na kusi upate kutawala tena, wale malaika wavunao wapate kuwepo mahali hapa, wale malaika wa vita wapate kuwepo mahali hapa, wale malaika wanaobeba ujumbe kwa watu wapate kuwepo mahali hapa. Kila aliyekuja apate sehemu yake, na kila aliyekuja achukue sehemu yake sawa sawa na imani zao, wakakuone mfalme. Sante kwa ajili ya eneo hili ambalo tumepewa la shule, sante kwa ajili ya mkuu wa shule, sante kwa ajili ya walimu wote na bodi yote ya shule, sante kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma mahali hapa, kwa sababu kukanyaga kwetu mahali hapa kuna neema inatembea, itatembea kwenye vichwa vya watoto wetu, itatembea kwenye ofisi ya mwalimu mkuu na walimu wengine wasaidizi, itatembea kwenye serikali yetu, itatembea katika Tanzania yetu, tutakuona kwa viwango vingine. Hivyo Roho Mtakatifu, napenda kusema neno lako, na alika nguvu zako na uwepo wako, na kila mmoja aseme amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Kumbuka ni kongamano la kuvuka miezi 6 au kuvushwa miezi 6 ijayo.
6.
Tumeshamaliza miezi 6 imepita. Sasa nataka tukaweke leo wakifu miezi 6 ijayo, kwamba miezi 6 ijayo iwe ni miezi ambaye vile vitu vilivyozuiliwa na adui viweze kuachiliwa kwenye maisha yako.
Amina.
Na ninakutamkia katika nguvu ya kinabii ya kwamba hautazika mtoto, hautazika baba, hautazika kaka, utavuka nao salama mpaka mwaka 2026.
Amen. Amina. Amen.
Oye umairobo shaka.
Amina.
Ninatabiri hakuna kuzika mtu kwenye familia.
Amen.
Msema sitazika chochote.
Sitazika chochote.
Na kila cha kwako kilichokamatwa kikufuate miezi hizi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema hakuna kitu kitakachozuiliwa
Hakuna kitu kitakachozuiliwa
kwenye maisha yangu kuanzia sasa.
kwenye maisha yangu kuanzia sasa.
Uko tayari nikutabirie?
Amen.
Uko tayari nikutabirie?
Amen.
Ninatabiri kwamba hakuna adui ambaye atakuweza katika miezi.
Amen.
Kila aliyekutesa hatakuweza tena.
Amen.
Miezi 6 ijayo ni miezi ya kumwona Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kichwa cha somo kinasema Mungu akubadilishie jina au kubadilishiwa jina. Sema jina. Nataka miezi iliyopita umekuwa na jina bovu. Sema jina bovu. Sema kwa sauti, sema jina bovu. Mwambie mwenzako, kwa miezi iliyopita umekuwa na jina bovu. Jina la kuitwa mgonjwa, jina la kuitwa masikini, jina la kuitwa tapeli, jina la kuitwa ufai, jina la kuitwa utafanikiwa. Lakini leo nimekuja kwa neno la Bwana ya kwamba hilo jina Bwana akubadilishie. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Hilo jina ambalo amekubatiza wanafiki, Bwana akageuze jina lako liwe jina la baraka. Kabla Mungu hajakuinua huwa ana tabia kubadilisha jina lako kwanza. Kitabu kile cha Mwanzo, 17 mstari wa 15 anasema Bwana Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai hutamwita tena Sara, kwa kuwa jina lake ataitwa Sara. Sema Sara. Kuna majina unayo ambayo ya utumwa, huna jina la uhai, huna jina la heshima. Mungu akupe jina la heshima leo katika jina la Yesu aliye hai. Mungu anamwambia Ibrahim, hutamwita tena Sara Sarai, bali utamwita Sara kwa sababu ni mama wa mataifa. Alafu utaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahimu, maanake ameongezewa heshima. Nataka nitangaze, waliokudharau jina lako linaongezewa heshima. Familia ya mamako itaongezewa heshima. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Kuna watu watatu na waona majina yao inabadilishwa, historia yako inabadilika. Ninatabiri kinabii, pokea! Woo! Aibu iliyoko kwenye familia ya kwenu Bwana ibadilishe. Miezi 6 ijao mabadiliko yatokee. Hebu sema badiliko litokee. Kuanzia sasa jina langu libadilike.
Wana balaa buluu wanafiki wakubwa waliokucheka. Wana balaa buluu waliokuzoea. Wana balaa buluu waliokuzoea na kaiyo kayumba.
Amen.
Wana balaa buluu waliokuzoea na hiyo afya. Wana balaa buluu waliokuzoea kwamba wewe ni mlevi au mume wako hatafanikiwa.
Amen. Woo! Amen.
Habari njema ni hii, kuna jina la heshima inakuja.
Amina. Hallelujah.
Habari njema ni hii, aliyeitwa mlevi atakuwa mlevi tena.
Amen. Woo!
Habari njema ni hii, aliyeitwa madeni ataitwa madeni tena.
Amina. Ndio. Amen.
Habari njema ni hii, aliyeambiwa atajenga atajenga.
Amen. Woo! Amina.
Habari njema ni hii, aliyekataliwa atapokelewa, atakubalika.
Ndio. Amen.
Habari njema ni hii, aliyekuwa anashika sifuri anashika namba moja.
Amen.
Habari njema ni hii, waliotangaziwa magonjwa, magonjwa yamekwisha.
Amen. Amina. Amen.
Natamani nipate watu watatu wanaosema jina langu limebadilika.
Amen.
Hebu piga kelele, sema mimi sio yule aliyekuja hapa.
Mimi sio yule aliyekuja hapa.
Mimi ni mwingine kabisa.
Mimi ni mwingine kabisa.
Sema kila jina walilonipa leo imebadilishwa.
Kila jina walionipa leo imebadilishwa. Amen.
Nikutabiria, uko tayari Bwana akupeleke viwango?
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Neno la kinabii linakuja kwenye maisha yako leo.
Amen.
Ibrahimu alipokea baraka. Wakati anapokea baraka, kabla hajapokea baraka, Mungu alituma malaika waende kwake kwa sura ya kibinadamu. Sema kibinadamu.
Kibinadamu.
Kwa hiyo anainua macho hivi, anaona watu watatu wamesimama mbele yake. Maandiko yanasema akakimbia, akainama mpaka chini. Alipoinama mpaka chini, Biblia inasema ndipo akawakarimu wale wageni. Kumbe akawapokea malaika pasipo kujua. Nataka niseme Orume tumempokea Yesu bila kujua.
Amen.
Nimekuja kama nabii wa Bwana kuleta ujumbe Bwana.
Amen.
Ibrahimu akatoa chakula akawapa wale wageni, akatengeneza na nyama na ziagi. Mwisho, hebu sema mwisho. Sema mwisho.
Mwisho
Malaika wakamwambia baada ya kushiba, hebu sema baada ya kushiba.
baada ya kushiba.
Kumbe kuna namna ya kumgusa Mungu.
Amen.
Taka Mungu akupeleke viwango, mfanyeje?
Muse.
Mguse.
Amen.
Guse na sadaka zako, guse kwa imani yako, kwa namna nyingi. Sema amen.
Amen.
Na ukisikia kazi ya Mungu, beba kwa mzigo.
Amen.
Hapo unamgusa nani jamani?
Mungu.
Mungu. Sasa maandiko yanasema Ibrahimu alipowakarimu wale wageni, walipokula wakashiba, ndipo wakasema Sarai yuko wapi? Hebu sema Sarai yuko wapi?
Sarai yuko wapi?
Akamwambia yuko kule hemani bwana. Lakini kabla ujumbe ujaja, kabla malaika hawajafika kwa Sara, kumbuka Mungu alishamwambia Ibrahim, majina yenu nimewabadilishia. Sikiliza, wakati Mungu anabadilisha majina, bado kiuhalisia hakuna kinachotokea. Kama ambavyo leo Mungu anasema na wewe, kuna kitu kinabadilika kwenye maisha yako, lakini utakwenda kuona kimwili kabisa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema akamwambia yuko hemani, akamwambia majira kama haya, wakati kama huu, nitamjia Sara, atakuwa na mwana, atakuwa amepakata. Uko tayari nikupe neno la kinabii?
Amen.
Ninakutamkia majira kama haya.
Amen.
Angalia mtu amekaa pe. Nakutamkia majira kama haya.
Amen.
Hivi naongea kitu kikubwa, mtu amekaa. Nasema natamka majira kama haya.
Amen.
Natamka majira kama haya.
Amen.
Aliyeitwa tasa ataitwa tasa tena.
Amen.
Shida ya watu wengi hawana imani. Wanataka udake. Hebu sema nadaka leo.
Nadaka leo.
Sema nadaka leo.
Nadaka leo.
Sema nakamata leo.
Nakamata leo.
Sema nakamata leo.
Nakamata leo.
Mwambie mwenzako leo nachukua changu.
Leo nachukua changu.
Mwambie mwenzako leo ni siku ya kuchukua chako.
Leo ni siku ya kuchukua chako.
Uko tayari kuchukua chako?
Amen.
Mwambie mwenzako leo nachukua changu.
Leo nachukua changu.
Hebu mguse, mwambie umekuja na imani.
Umekuja na imani.
Mwambie ni siku ya kuchukua chako.
Ni siku ya kuchukua chako.
Na mimi natamka kinabii kuanzia leo na kuendelea, historia ya maisha yako ianze kubadilika.
Amen. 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 Amen.
Kuanzia leo, kila aliyekuzoea kuanzia leo utisho itaanza kwenye maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Kila aliyekudharau kuanzia leo dharau zinaondoka.
Amen. Amen. Amen.
Kila aliyekushusha kuanzia leo natamka kinabii ameshushwa.
Amen. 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 Woo! Amen.
Kila aliyekuloga kuanzia leo narudisha uchawi kwake.
Amen. Woo! Amen.
Angalia mtu, apandisha kiwango cha imani, pandisha kiwango cha imani.
Hallelujah. Amen.
Kuanzia leo natamka ya kwamba nyumba yako iliyosimamishwa kwa nguvu hii, kila nyoka aliyekaa kwenye ardhi yako aondoke nikiwa hapa.
Amen. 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 Amina. Amen.
Kuanzia leo aliyezuia milango ya kazi, kuanzia leo natabiri kazi inakuja.
Amen. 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 Woo! Amen. Amen. Amen.
Kuanzia leo familia ya kwenu walioitwa masikini, walioitwa walevi, hawatakuwa walevi tena.
Amen. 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 Woo, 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 woo. Amen.
Rababoshaka robosaka.
Amen.
Wale wanaohitaji watoto wakimbia hapa mbele, wale wanaotaka kubeba watoto ripashaka.
Amen. Oh yes.
Leo natamka tu, yatatokea, yatatokea.
Amen. Amen.
Unahitaji mtoto, unataka mtoto, okay.
Amen. Amen.
Asante kwa kuwa hii hapa. Oh mama, unakwenda kubeba, pandisha kiwango cha imani. Ule unachukua chako.
Amen.
Wale wanaotaka nyumba, wale wanaotaka nyumba, unataka nyumba, unataka nyumba, unataka nyumba. Mnataka watoto wote, mnataka watoto wote, eh?
Amina.
Wote mnataka watoto?
Amina.
Hamjawahi kubeba watoto? Ushabeba. Unataka wangapi?
Watatu.
Unataka watatu. Una wangapi?
Wawili.
Wewe?
Watatu.
Una watatu?
Ndio.
Unataka wangapi?
Sita.
Unataka sita. Dazel, nusu dazel. Wewe unataka wangapi?
Wawili.
Wawili. Una wangapi sasa hivi?
Wawili.
Wawili. Unataka wanne. Wewe?
Nataka watano.
We?
Watano.
Watano. Watano.
Ndio.
Okay. Wewe?
Mimi nataka wa kiume kwa sasa.
Hujawahi kubeba?
Ninao wawili tu wa kike.
Unataka wa kiume?
Ndio.
Unataka wa kiume?
Ndio.
Ili kongamano limekuja kwa ajili yenu. Wewe?
Mimi nataka wa kiume.
Wa kiume?
Ndio.
Una wa kike?
Ndio.
Okay.
Na wa kike wawili, nataka wa kiume wawili.
Wa kiume wawili.
Wawili.
Wewe?
Mimi nataka 7.
Unataka 7?
Ndio.
Mama, una hamu na watoto?
Ndio.
Unaonaje niingize mapacha matatu ndani yako double double?
Napokea.
Upako double double. Double double.
Double double.
Anointing double double.
Double. Oh, kila kitu ni double double.
Hey, hey.
Oh, kwa Elisha ni double double.
Watoto double double.
Double double.
Na kazi double double.
Double double.
Double double.
Una imani? Una imani? Wewe?
Nataka nyumba kwa sababu kila nikianza.
Wale wa nyumba eh? Wale wa nyumba. Sawa, wale wa nyumba.
Ndio.
Wale wa nyumba.
Nyumba.
Wewe ni nyumba.
Nyumba.
Wewe ni nyumba. Wewe ni nyumba. Wewe ni nyumba. Okay. Sasa nataka watoto kwanza. Watoto kwanza. Sasa yeye mnataka watoto. Sikiliza. Biblia inasema malaika akamwambia Ibrahim, majira kama haya Sara atakuwa na nini jamani?
Na mtoto.
Akuomba sana, alitamka tu neno la Nataka nikutamkie leo.
Nabii.
Daka tu. Naomba upandishe kiwango cha imani. Nachotaka hapa ni imani.
Amen.
Sema imani.
Imani.
Sema imani.
Imani.
Sema imani.
Imani.
Kwa sababu sina kitu nitakachokupa zaidi ya kutamka kupitia jina la Yesu.
Amen.
Nachukua mtoto naingiza kwako.
Amen.
Wote mnamkumbuka mwanamke Mshunami. Sema Mshunami.
Mshunami.
Ambaye alimlisha mtumishi wa Mungu Elisha kwa sadaka zake. Siku moja Elisha akasema mwite huo mwanamke Mshunami. Sadaka ya Mshunami ilimtesa nabii Elisha. Kwa hiyo akapata shida, akasema tumpe nini huyu mwanamke ambaye ametoa sadaka zake?
Watumishi wa Mungu wana upako, wanabeba maneno ya kinabii na nguvu za Mungu, wakitamka vitu vitatokea. Kwa hiyo Gehazi akasema hana mtoto. Maandiko yanasema Elisha akamwambia, majira kama haya mwakani utakuwa na nini jamani? Na mtoto. Na ndivyo ilivyo kwa yule mwanamke akuamini. Hata nyie hapa majira kama haya, mwezi kama huu, nataka msimame kwenye hili kongamano lingine.
Amen.
Mnataka nirudi hapa uwanjani? Nimemwona mwalimu amekuja, safi kabisa. Huyu anaitwa mama mzazi wa shule.
Amen.
Mama mzazi wa shule, mpigie Yesu makofi.
Amen.
Okay, mama mzazi wa shule, tunakumilikisha shule leo. Nikuta nimeshaongea kwa ajili yako, lakini tunakumilikisha shule leo. Kuna maagizo nitakupa muda sio mrefu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Okay, wanaotaka watoto simameni hapa. Wote hao mnataka nyumba? Wote nyumba? Hamjai kujenga? Au mmeanzisha haijamalizika? Haya, wanaotaka watoto hatua moja mbele. Wa nyumba nyuma. Okay. Okay. Wanaofuata hao wanaotaka nyumba, wanaotaka kazi? Wewe shangaa shangaa. Wanaotaka kazi nyuma yake. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Uko hapa,
Uko hapa, uko hapa, uko hapa Bwana.
uko hapa, uko hapa Jehova, uko hapa.
Uko hapa, uko hapa Bwana.
Sema Baba, katika jina la Yesu, nina imani utanipa ninachotaka. Kongamano hili naamini limekuja kwa niaba yangu. Leo natoa maisha yangu kwako Bwana, uwe kiongozi wangu. Kabla sijakupa unachotaka, ni muhimu pia ni kuunganisha na Yesu. Sema amen. Unataka kumpokea Yesu, labda ulikataga tamaa ukarudi nyuma, au mapito hayo yamekusababisha ukaona Mungu hayupo. Weka mkono juu, nasema kwa mara nyingine, Yesu karibu ndani yangu, nataka niondoke nayo, kwa sababu naweza nikakutamkia muujiza, lakini kama hautatembea na Yesu bado ni zero. Ili kwamba Mungu anapoleta muujiza kwako uwe pamoja naye. Nyanyua mkono juu kama uko tayari kumpa Yesu maisha yako kabla sijaomba. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako.
Ninaamini ya kwamba ulikufa kwa ajili yangu.
Ninaamini ya kwamba ulikufa kwa ajili yangu.
Hivyo naalika wingu lako, Roho wako Mtakatifu anisamehe, anioshe.
Hivyo naalika wingu lako, Roho wako Mtakatifu anisamehe, anioshe.
Niko tayari kutoka ndani.
Niko tayari kutoka ndani.
Ninaamini uweza wako, ninaamini nguvu zako, ninaamini jina lako.
Ninaamini uweza wako, naamini nguvu zako, ninaamini nguvu saa hii, saa hii.
Saa hii, saa hii, kwa muda mrefu nimeenda kinyume na sheria zako, lakini leo nimetambua kuanzia jana nimeona uweza wako, nimeona nguvu zako, nimeona ishara zako.
Kwa muda mrefu nimeenda kinyume na sheria zako, lakini leo nimetambua, kuanzia jana nimeona uweza wako, nimeona nguvu zako, nimeona ishara zako.
Niko tayari kuamini na nirudi kwako tena.
Niko tayari kuamini na nirudi kwako tena.
Kuanzia sasa, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Saa hii andika jina langu kwenye kitabu kile, kitabu cha uzima, kitabu cha baraka, kitabu cha neema.
Saa hii andika jina langu kwenye kitabu kile, kitabu cha uzima, kitabu cha baraka, kitabu cha neema.
Kuanzia sasa naokoka.
Kuanzia sasa naokoka.
Shetani na kukataa, na ufalme wako na vitu vyako, na kukataa na magonjwa yako, roho ya utasa, roho ya laana, roho ya mikosi, Roho ya magonjwa, sema kwa sema nakataa.
Shetani, ninakukataa na ufalme wako na vitu vyako, na kukataa na magonjwa yako, roho ya utasa, roho ya laana, roho ya Roho ya magonjwa. Nakataa.
Sema nakukataa na kila udhaifu ulioingiza kwangu leo nakataa.
Ninakukataa na kila udhaifu ulioingiza kwangu leo nakataa.
E Bwana Yesu, ninakualika leo, mimi ni mwanao nawe ni baba, maana umesema mtu akinikiri kwa kinywa chake utakuja ndani yake, utafanya makao.
E Bwana Yesu, ninakualika leo, mimi ni mwanao na wewe ni baba, maana umesema mtu akinikiri kwa kinywa chake utakuja ndani yake, utafanya makao.
Hivyo leo naomba changu, naomba changu.
Hivyo leo naomba changu, naomba changu.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Sasa Yesu, mimi ni mwanao, na kwa sababu ni mwanao naja msalabani, nachukua changu, nachukua changu, nachukua changu, nachukua changu.
Sasa Yesu, mimi ni mwanao, na kwa sababu ni mwanao naja msalabani, nachukua changu, nachukua changu, nachukua changu, nachukua changu.
Weka mikono juu. Sasa fanya kitendo cha imani cha kama unachukua chako. Kabla sijaachia nguvu ya Mungu, lazima nikufundishe namna ya kuchukua chako. Nikisema moja, sema shetani achia changu. Moja,
Shetani achia changu,
mbili,
shetani achia changu,
sema kutoka ndani. Wanajua walikokushika, wanajua. Tatu,
shetani achia changu,
nne,
shetani achia changu,
sema kutoka ndani, itaachiliwa. Tano,
shetani achia changu, shetani achia changu,
sita, kaa tayari kunyang'anya shetani chako. Nikisema saba, sema achia, achia changu. Ya saba, achia, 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 achia.
achia changu, achia changu,
Tamka, tamka, tamka. Fanya kama unanyang'anya, fanya kama unanyang'anya, fanya kama unanyang'anya. Ongeza bidii, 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 ongeza, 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 ongeza. Fanya kama unamnyang'anya. Raba, robo, shaka, ribo, sanda, robo, shaka. Pita kwenye makaburi, pita baharini, pita, pita, pita. Sema achia changu, achia changu, mimi sio wa kwako, mimi sio wa kwako. Achia changu, achia changu, achia changu. Kamata mpaka na wachawi, waambie achia changu. Kamata na roho ya mizimu. Tamka, tamka, tamka. Kuna nguvu utaisikia, kuna nguvu utaisikia. Kuna watu wanaomba kutoka ndani, kuna watu wanaomba kutoka ndani. Ng'ang'ana, tumia mikono, tumia mikono, tumia mikono, tumia mikono. Sema achia changu, achia changu, achia changu, achia changu, achia changu. Rapapapa, ribo shaka, robo shaka. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana tu, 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 ng'ang'ana tu. Rababa shaka raba sanda. Chukua chako. Robo shaka rabo shanda. Robo shaka, robo shaka rama. Cha kwako kinaachiliwa, cha kwako kinaachiliwa. Mimba inaachiliwa, watoto wanaachiliwa, nyumba inaachiliwa. Haijalishi wamepeleka kwa waganga, waganga waungue moto, waganga wadondoke. Rapa pa pa pa. Cha changu, cha changu, cha changu, cha changu, cha changu, cha changu, cha changu. Naona watu watatu wako kwenye boma, naona fenzi, ninaona mwanamke anayeniambia niko kaburini. Anachukuaje? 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 Geukia mikono ulikotoka, mwambie achia changu. Ni mwanamke ananiambia sikumtaka, sikumtaka. Unampaje chake? Unampaje chake? Akiondoka huyu tutafilisika sisi, akiondoka huyu hatutafanikiwa sisi. Ninaona mikono ya vita, ninaona mtu mwenye mikono ya vita, ana mikono ya vita, anapambana katika ulimwengu wa roho. Narudisha mikono ya vita, narudisha mikono ya vita. Chukua chako, chukua chako, chukua chako, chukua chako. Kuna watu kama saba, kuna watu kama saba wana mikono ya vita, wana mikono ya vita, wana mikono ya vita, wana mikono ya vita. Eti mikono wamekamata, wanasema kamateni hiyo mikono yake katika ulimwengu wa roho, maana anaweza kupambana, anaweza kutumaliza katika ulimwengu wa roho. Anabeba kitu cha pekee. Weka mikono juu, weka mikono juu. Kuna watu hapa mikono yao sio mikono ya kawaida, ni mikono ya vita, Ni mikono ya vita. Sikiliza mwanangu, mwambie Mungu ili kongamano nisipite, changu kiachiliwe. Nataka nikupe mikono yako, mikono yako, nataka nikupe mikono yako. Hicho cha kwako kilichozuiliwa kiweze kuachiliwa. Nasema e mapepo, enyi majini mliokaa kwenye mikono, ana mikono ya vita, ana mikono ya kupambana na maadui. Wewe pepo mchafu uliyekalia kwenye mikono, ninaona watu saba, mikono yao sio mikono ya kawaida, ni tishio, ni tishio. Wanazo nguvu, wanazo nguvu, wanaogopeka kwenye boma, wanaogopeka. Wana mikono ya kuwavusha ndugu zao, wana mikono ya kuombea familia zao, wana mikono ya uchumi, wana mikono ya kupakata watoto. Mapepo yananiambia hivi, usichukue hiyo mikono, usiwasaidie hiyo mikono. Ninaona watu saba jamani, wanazo mikono, mikono ya utajiri, mikono ya utajiri, mikono ya utajiri. Angalia, weka mikono juu. Rapapapa rinda rabashanda. Kuna mwingine ni tajiri, anabeba roho ya utajiri, anabeba roho ya utajiri, anabeba roho ya utajiri, ana mikono ya utajiri, na wachawi walishaona. Ninaona amejenga nyumba, wakaandika ni tajiri huyo, ni tajiri huyo, ni tajiri wa familia. Kamateni mikono, nasema mikono yake msikamate, nasema mwachie mikono yake. Ndio, chukua. Ndio, weka mikono juu. Narudisha mikono ya mtu hapa, narudisha mikono ya mtu hapa, mikono ya kupakata watoto, mikono ya kupakata watoto, mikono ya kubeba anga, mikono ya kubeba ndoa. Mwingine naona mikono ya ndoa, mikono ya ndoa, wanasema pigeni, ingizeni roho ya faraka, ingizeni roho ya faraka. Narudisha hiyo mikono, pepo la faraka na mikono ya faraka na mikono ya kutokukubalika na mikono ya kutoheshimika, iachiliwe sasa, iachili. Ndiyo, wanaachia mikono, wanaachia mikono, wanaachia mikono. Jamani, kuna vifungo vinakatika, uwe rohoni, uwe tu rohoni. Kuna mwingine mikono inawaka moto, mikono inawaka moto, na kuna wakati mikono inawasha, hajajua kwa nini. Kuna utajiri wake umekamatwa. Wakati mikono inawasha, kuna mtu anahesabu pesa kwa ajili yake, anatumia nyota yake, anabeba nyota ya utajiri. Naita mikono ya utajiri, na ndiyo, kimbia, kimbia huyo, kimbia huyo, ni tajiri wa familia huyo, ni tajiri wa familia huyo. Naona tu mikono, naona tu mikono ya mtu tajiri, ya mtu tajiri, ya mtu tajiri, ya mtu tajiri. Ndiyo wanaachiliwa. Saidieni huko katikati, saidieni huko katikati, saidieni huko katikati. Hiyo mikono, hiyo mikono, saidia hii mic. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, waachie, waachie, waachie. Kamba za mauti nakata, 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 nakata kamba za mauti kwenye hizo mikono, kwenye hizo mikono, kamba za magonjwa, kamba za madeni, kamba za laana, kamba za umasikini, nakata, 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 ndiyo yanakatika. Naona jini likiniambia wakipata pesa tunakula sisi, wakipata pesa tunachukua kwa chuma ulete, wakipata pesa lazima waugue, wakipata pesa lazima wapite pagumu. Rapapa, achia mikono ya mme wake, achia mikono ya mme wake, achia mikono ya kijana wake, achia mikono yao, weka mikono juu tu, weka mikono juu, toka, achia, saidia hii mic, saidia hii mic, kwa damu ya Yesu, achia mikono yao, achia mikono yao, achia mikono yao, achia mikono yao, achia mikono, weka mikono juu. Bado, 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 bado. Naona mikono ya watu ambao miezi 6 ijayo watakwenda kuangusha madhabahu. Kama namuona mtu mmoja ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia, ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia. Kuna madhabahu inatesa mpaka wazazi wake, na amekuwa na uchungu na madhabahu ya kwao, amekuwa na uchungu na maisha ya kwao. Ninaona Mungu akiniambia kwa sala aliyoongwa, kwa sala aliyookoka, ni ishara atakwenda kuwa Gideon na familia, atakwenda kuvunja madhabahu, na kuna nguvu itaingia kwenye mikono yake, atakwenda kuvunja madhabahu, madhabahu inayotesa familia. Nasema Mungu akutumia kama shujaa. Pokea mikono yako. Nyosha mikono juu. Nyosha tu mikono yako juu. Sema mikono yangu iliyokamatwa. Sema mikono iliyokamatwa. Mikono ya kuolewa, Mikono ya kuoa, mikono ya kujenga, mikono ya kupakata. Leo waachia mikono yangu. Weka mikono yako juu. Sema mikono yangu. E Roho Mtakatifu, hiyo mikono iliyokamatwa nisipakate, nisijenge, nisiolewe, nisibarikiwe, leo waachie. E Bwana Yesu, miezi 6 ijayo nataka Bwana nione hii mikono ikimiliki, ikitawala, ikiheshimika kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema e mikono, e mikono ya biashara, ya amani, ya utumishi, e mikono ya baraka, leo iachiliwe, iachiliwe. Funga macho, weka mikono juu. Rapapa riposaka. Nataka mikono ya watu iachiliwe. Naomba mwanangu, pandisha kiwango cha imani. Rababa shaka. Inaona wingu la Roho Mtakatifu akiniambia niko tayari kupita, niko tayari kupita. Kwa walio tayari, kwa walio tayari, mwambie Bwana usinipite, mwambie Bwana usinipite, mwambie Bwana usinipite. Sema kwa sauti, sema Bwana usinipite, sema usinipite, sema usinipite. Kuna wingu linakuja hapa, kuna wingu linakuja hapa. Kila mtu akae tayari, kila mtu akae tayari. Rapapapapa rita shantarama. Kuna wengine watapokea mafuta, kuna wengine watapokea neema, kuna wengine watapokea chao. Rababa shaka ripo saka raba shanda. Kuna wingu limeshuka hapo wanangu. Weka mikono juu, sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, nijaze nguvu, nipe neema, nipe roho ya ushindi. Nachukua changu, nachukua changu, nachukua changu kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Weka mikono juu, funga macho. Oi mairobo shanda. Ninamwona malaika ananiambia nimeshashuka kwenye hivi viwanja, nataka nitembee kwa walio tayari. Uko tayari kweli? Are you ready kweli? Are you ready kweli? Angalia, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita. Inaona watu watatu wanavita, wanavita, wanavita kwenye malango ya uchumi, wanavita kwenye malango ya boma walizopo, wanavita kwenye malango, wanavita. Angalia, naingiza nguvu ya Mungu leo, naingiza nguvu ya Mungu leo, naingiza nguvu ya Mungu leo, naingiza. Pokea chako, pokea chako, pokea chako, pokea chako, pokea chako, pokea, pokea chako, pokea chako, pokea chako. The mighty Jesus, pokea chako. Robo shaka, pokea chako. Kuanzia sasa, endelea kuweka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu. Chako kinaingia, chako kinaingia. Pokea chako. Rapa papa, pokea chako. So, pokea chako, pokea chako. Ndio, wachia haraka, wachia ardhi yako. Saidia mama. Robo shaka, pokea chako, pokea chako, pokea chako, pokea chako, pokea, pokea chako. Rapo, pokea chako, aondoke. Pokea chako, pokea chako. Leo, pokea chako, pokea chako, pokea chako, pokea chako. Robo, pokea chako. Saidia huyu mtoto, pokea chako. Endelea, endelea, pokea chako, pokea chako, pokea chako, pokea chako, pokea chako mwanangu, pokea chako. Robo, robo, pokea chako. Robo shaka, pokea chako. Endelea kuweka, weka mikono juu, weka mikono juu. Sema napokea changu, sema napokea changu. Weka mikono juu, sema napokea changu, sema napokea changu, sema napokea changu. Wabebeni waliodondoka, wabebeni, leteni hapa mbele, waleteni hapa mbele, wabebeni, wabebeni tu. Rapa, pokea chako, pokea chako, pokea chako, pokea chako, pokea chako. Weka mikono, elekeza huko madhabahuni. Sema cha kwangu napokea leo, hakuna atakayezuia. Sema hakuna atakayezuia. Hakuna pepo, hakuna jini, hakuna mchawi, hakuna neno.
Hakuna jini, hakuna mchawi, Hakuna neno.
Changu. Rapa, ropo saka, rapa saka, rapa saka, ripo saka. Nyosha mikono juu. Rapa saka. Unapokea chako, unapokea chako. Naingiza nguvu ya Mungu ndani ya mtu, naingiza nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Sema changu kinaachiliwa, sema changu kinaachiliwa. Weka mikono juu, weka mikono juu. Rapa. Sema changu kinaachiliwa, sema changu kinaachiliwa, sema changu kinaachiliwa kwenye ardhi yangu, Kwenye boma langu changu kinaachiliwa.
Changu kinaachiliwa. Changu kinaachiliwa. Changu kinaachiliwa. Kwenye ardhi Kwenye boma langu Changu kinaachiliwa.
Sema kiachiliwe.
Kiachiliwe.
Weka mikono juu kama unapokea. Nikisema moja sema napokea. Moja.
Napokea.
Chako kiachiliwe. Ya pili sema napokea.
Napokea.
Weka tu mikono juu. Inaona watu ambao wana mikono ya kutawala, wana mikono ya utajiri, lakini wanasikia vita kwenye mikono. Mwingine ana shida miguu inawaka moto, hajajua kwa nini inawaka moto. Ana roho ya utajiri, lakini mizimu kaburini nasema hatuachii jina lake. In the mighty Jesus. Kamata huyo, kamata huyo. Raba, fungeni, fungeni miguu yake. Raba shaka, bebeni hapo mbele. Unakufa leo, leo unakufa wewe. Unaweza pambana na mimi? Unaweza? Unaweza? Eh? Unaweza pambana na mimi? Eh? Unakufa leo. Eh? Eh? Kwa nini weka mikono juu. Kuzimu lazima ipate shida. Sogezeni hapa. Jina lake limefichwa kaburini mwanaume. Bebeni, msiogope. Bebeni kabisa. Wameweka jina lake kaburini. Eti wamekamata asiwe mwanaume kabisa. Ndio. Njoo hapa, njoo hapa. Unaweza shindana mimi? Eh? Mimi ni mpumbavu. Hebu mpe nisikie, mpe nisikie. Weka mikono juu, weka mikono juu. Eh? Eh? Nini? Mimi ni mpumbavu. Sina adabu. Wewe huna adabu. Rababa. Robo shaka. Robo shaka. Ribaba shaka. Huyu hapa mwingine miguu yake inatumikishwa. It mighty Jesus. Haraka sana, haraka, haraka, haraka. Come out. Haraka sana. Bebeni, bebeni. Ana shida kwenye miguu. Kuna pepo limeweka hapo. Beba hapa. Leta hapa. Rababa shaka. Rababa shaka. Robo. Kusanya vitu vyako. Kusanya kwenye nyumba yake. Kusanya kwenye ardhi yake. Nataka uachie nyota yake. Nataka uachie nyota yake. Nataka uachie nyota yake. Ile nyota iliyokaa kaburini inatosha. Enough it is enough. Enough it is enough. Weka mikono juu, weka mikono juu. Sema kila roho, sema kila madhabahu, sema kila pepo, sema kila uchawi, sema kila nguvu za giza, sema kila kaburi iliyochukua nyota ya mtu, iliyochukua nyota ya mtu, iliyozika nyota ya mtu, sema fire! Kila nyota yangu ya kufanikiwa, ya kuneemeka, ya kubarikiwa, ewe Yesu, nakuita leo, njoo, tembea na mimi, tembea na familia, tembea na kanisa, tembea na ndugu zangu. Ninaona tu kaburi, alafu unaona mizimu ya mwanamke ikiniambia hatumwachi, tumekaa, tumekaa, tunatumia nyota yake kaburini, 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 tunatumia nyota yake kaburini. Hiyo nyota iliyokamatwa kaburini, hiyo nyota iliyokamatwa, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, weka tu mikono juu. Hawataweza, hawataweza. Raba. Roho Mtakatifu apite, Roho Mtakatifu apite. Weka mikono juu. Kuna mwingine hataki kuwa na mke, hakutakiwa kuwa na huruma kabisa, hakutakiwa kuwa na huruma kabisa. Anapita kwenye malango. Weka mikono yako juu. Raba, raba shaka. Wale wanaotaka watoto, weka mikono juu, weka mikono juu. Weka, kaa tayari kupokea. Raba, kaa tayari. Sema Mungu, nikiondoka kwenye kongamano nataka niondoke na changu. Weka mikono juu, Mungu anakwenda kukua watoto wa kike na wa kiume. Raba baba ripo shaka rama roho. Weka mikono juu, wanataka watoto. Mungu anataka utayari. Oh yeah. Ripo shaka. Ukikaa kimazoea itaingia. Mairabashana robo shaka. Sasa kaa tayari. Weka mikono moja chini ya tumbo, mkono mmoja nyanyua juu. Rababa ripo shaka. Kuna mwingine ana vita kwenye tumbo, ana vita kwenye tumbo na ameshazaa, na hata watoto waliowazaa ameponea chupuchupu kufa, ameshika tumbo anaonyeshwa, unataka umpatie tena watoto wakati ameponea chupuchupu, utakufa, utakufa. Unaona, unaona, nasema wewe ambaye uko karibu ni jirani yake, unayepanga mazishi yake, unayepanga kupita kwenye uzazi kuwa mtu, nasema kizazi chake kinafunguliwa na hata kufa, hata kufa.
Shika tumbo lake. Nataka uachie. Kwa nini unataka? Hey. Nimesema unataka watoto. Umeona? Wewe unataka kubeba mimba lakini kwenye tumbo lako kuna vita. Nikwambie nini? Changamka basi, eh? Kaenda hospitalini. Kwa sababu nataka tuingize watoto kwenye tumbo mmekaa. Eh? Nyosha mic tuta au nikuchape makofi. Wewe hata you can do. Sema kuanzia leo hakuna nguvu itakayonizuia. Shika tumbo lake mama. Nyosha mikono yako juu. Ehe. Ropoka. Elekeza ulikotoka. Sema kuanzia leo hakuna nguvu itakayonizuia. Shika tumbo lake mama.
Kaambiwa kwamba haruhusiwi kuzaa.
Haruhusiwi kuzaa tena.
Ndio.
Ehe, ndio maana nikaita wakazae.
Alafu kwenye kizazi chake alivyofanyiwa operation kashonewa pamoja na utumbo.
Ehe. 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 Kashono pamoja na utumbo.
Ndio, kwa hiyo operation ilivyokuwa inapona inapona na utumbo.
Inapona?
Kwa hiyo pale kizazi kiko juu, haiwezekani.
Iko?
Juu haiwezekani.
Haiwezekani. Mungu wangu atafanya leo. Nataka warudi wakisema wamepakata watoto. Nataka warudi wakisema wamepakata watoto. Nataka warudi wakishuhudia habari za Yesu.
Yes.
Nataka warudi washuhudie habari za Yesu.
Amen.
Geuza huyu, geuza huyu. Geuza huyu. Geuza huyu. Kwenye mikono yake wameweka kitu. Angalia. Ondoka kaburini haraka. Nakuita. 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 Kongamano limekuja kwa niaba yako. The mighty Jesus. Hizo mikono ziwake moto. Kamba za mauti zilizokufungia kaburini ziwake moto.
Njoo nipambane na wewe. Njoo.
Unaweza pambana mimi?
Njoo.
Unaweza pambana mimi?
Njoo nipambane na wewe.
Wewe nani?
Unajifanya kelele sana.
Wewe nani?
Mimi ni mke mwenzake na mamake. Shenzi. Mke mwenzake na mamake.
Ndio unayefanya kazi.
Ndio. Mimi ni mke mdogo. Ndio, nilimtafuta siku nyingi sana ni
Angalia moto. Sasa kusanya vya kwako. Nafsi yako kijana umeweka wapi?
usinioji hivyo.
Nisikoje hivi.
Usinioji hivyo.
Nisikoje hivyo.
Usinioji hivyo.
Ehe.
Usinioji hivyo. Usinioji hivyo.
Nyosha mikono juu. Wafe wasife.
Wafe.
Waungue moto wasiungue moto.
Waungue moto.
Wanaokutesa wadondoke wasidondoke.
Wadondoke.
Sogea hatua kwenye moto. Sogezeni kwenye moto. Hapo hapo kuna malaika anajua yeye. Hapo nimechora mstari mwekundu, unaona anajua. Huji.
Siji.
Huji.
Siji.
Huji tena.
Siji.
Kwa nini huji? Hapo umeona malaika amesimama hapa?
Siji.
Unamuona?
Siji. Namuona siji.
Unamuona eh? Eh?
Ndio, siji. Siji.
Kwa hiyo hutaki tena kuja.
Siji.
Mbona uniambia sasa njoo tupambane? Amesimama, umeona amesimama na kisu. Nataka uachie pesa za huyo kijana. Uachie akili yake. Uachie hatua zake. Na uachie nyumba yake. Na uachie hatua zake. Na uachie kibali chako ulichozika. Umeelewa? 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 Ulikopeleka neema yake nataka haraka sana. Kwa damu ya Yesu. Malaika, simamisha moto hapa. Namtaka ndugu huyu hapa sasa hivi. Mkamchukue huko huko, mleteni. Hii roho iliyokalia kwenye maisha yake ifunge virago irudi kuzimu haraka sana. 1, 2, malaika washa moto. 3, malaika washa moto. Nataka mpaka miguu ya huyu kijana, nataka mpaka mikono yake, nataka mpaka fahamu zake, nataka mpaka na watu wake sahihi, nataka mpaka na upenyo wake. Ndio malaika, pita kwenye anga yake, pita kwenye ardhi yake, pita. Wewe simama, simama. Si ulikuwa unataka kupambana na mimi?
Sitaki tena.
Hutaki tena?
Sitaki tena.
Hutaki tena kupambana na mimi?
Sitaki tena.
Kwa nini tena hutaki kupambana na mimi?
Hapana.
Hapana nini tena?
Hapana. Hapana.
Kwa nini tena?
Hapana, wewe ni shida sana. Wewe hapana.
Mimi ni shida.
Ndio, wewe ni shida.
Amen. Ni Bwana.
Mimi ni shida.
Yes.
Ongeza makofi kwa Yesu ambaye ni shida.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sema fire.
Fire!
Piga kelele, sema fire.
Hallelujah.
Sema leo mwisho.
Leo mwisho.
Mwisho wa mateso.
Mwisho wa mateso.
Mwisho wa mateso.
Mwisho wa mateso.
Mwisho wa kulogwa.
Mwisho wa kulogwa.
Mwisho wa kunenewa, mwisho wa kuharibiwa.
Mwisho wa kunenewa, mwisho wa kuharibiwa.
Sema leo mwisho.
Leo mwisho,
Elekeza mikono ulikotoka, sema leo mwisho.
leo mwisho.
Anayenichezea kwenye hiyo boma, kwenye hilo eneo, leo mwisho.
Wananichezea kwenye hiyo boma, kwenye hilo eneo, leo mwisho. Yes.
Okay, nipe mkono wako mwinjilisti, peleka chini ya kitovu chake. Aya, unaelewa unakufa. Moja, kwanza mwachieni, mwachieni kabisa. Moja, mbili, tatu. Aya, aga, tumia hiyo mikono, aga haraka sana. Tumia na uondoke kuzimu, tumia na uondoke kuzimu, na vitu vyako vikurudie mara 7. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, saba. Shwari kuu.
Yeah.
Nimeondoa hicho kilichokuwa kimekutesa, nimekupa kibali. Huyu ndugu nampa miezi 6 mpaka mwakani maisha yake yatakuwa hivi alivyo.
Hallelujah.
Narudia na mtaona, nabatilisha maisha yake. Kuna neema naingiza kwake leo.
Yes.
Kuna jambo linatokea kwenye ardhi yake.
Amina.
Kuna vifungo vitatu alikuwa amefungwa. Kifungo cha kwanza kimekatika na cha pili kitakatika.
Yes.
Kuna hatua atakwenda.
Amen.
Sema ni safari. Nataka uachie kizazi chake huyo, akabebe watoto. Nasumbua nini? Nasumbua nini?
Hapo ana kiherehere kila wakati.
We. Kwa hiyo hutaki ya Arusha.
Hapana, kwa sababu akija anakimbia.
Ehe. Sasa nyie mnaotaka vizazi watoto, Mungu ananiambia kuna vizazi vimefungwa. Vimefungwa. Wekeni mikono juu. Rapapa. Nasema uachie vizazi vyao. Angalia mkono wangu. Angalia, angalia, angalia tu. Angalia. Inaingiza nguvu ya Mungu. Hii vita ulionao kwenye lango la kizazi, na walitumia damu yako wakati mwingine kuishi. Angalia. Nataka hiyo damu mliotumia hedhi yake. Angalia, naingiza nguvu ya Mungu. Wewe, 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 nataka ukusanye chako mtoto aingie. Umeona? Wewe unajua nguvu ya Mungu. 1, 2, 3. Aya, ondoa vitu vyako. Ondoa vitu vyako. Kizazi cha huyu mwanamke kimebeba neema, kimebeba baraka. Nasema moto unawaka. Nasema moto unawaka. Shika chini ya kitovu chako mama moja aje. Shika kitovu chako. Nataka uachie kila lango la kizazi. Lifunguke from now today. Mimba imeingia tayari kwa huyu. Nakuja kwa huyu. Inahama kwako tangu leo na haitasimama tena. Majira kama haya kazae. Mtoto aingie. Majira kama haya kitu kitokee, mtoto aingie. Mungu atoe watoto anaingiza saa hii. Mungu atoe watoto anaingiza saa hii. Mungu atoe watoto anaingiza saa hii. Huyu ana shida kwenye kizazi. Huyu ana shida kwenye kizazi. Haya, mnyanyue, mnyanyue, mnyanyue. Angalia, nahamisha hilo pepo ambalo limekaa kwenye tumbo. Nahamisha, ndio. Haya, funga virago. Anajua, anajua. Unaona moto? Unaona moto? Unaona moto? Unaona moto? Unaona moto? Unaona moto? Kama uchi. Ana vita kwenye kizazi. Unaona? Nikiangalia tu hivi najua. Angalia, ana moto, ana vita kwenye kizazi. Mume wake yuko hapo, dada, kama yuko hapa haja acha. Kuna neema inaunganika na yeye. Aende viwango vya baraka. Umeona? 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 Weka mikono. Nimesema wale wanataka watoto. Weka mikono juu. Napita sasa hivi, napita sasa hivi. Okay. Ndio. Una vita mwanangu. Nguvu zozote ambazo zilikuwa zinakuzuia sasa zimeteguka. Kabebe mtoto unayetaka Mungu anaingiza. Nenda kabebe, hakuna atakayezuia uzao wako tena. Nenda kabebe.
Anaingiza kitu kipya ndani yako. Mungu anaingiza kitu kipya ndani yako. Haya, hakitaendelea kitu. Haya, nahesabu mpaka 7. Kusanya cha kwako, mimba ingie. Umeshakula kizazi, umeshaharibu kila kitu kwenye utumbo. Na tena mambo yawe shwari kuu. 1, 2, 3, mwacheni. 5, mwacheni. Kusanya cha kwako kwenye huo mwili. Kusanya cha kwako kwenye huo mwili haraka sana. Kusanya cha kwako. Toa. Toa vitu vyote. Toa! Kila kitu ulichomvalisha dada huyu. Toa. Toa mpaka kwenye kifua. Toa hiyo kamba ya mauti kwenye kiuno. Kata. Toa vitu vyako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jesus. Weka mikono yako juu. Haya, kusanya cha kwako. Huyu akaishi, akahadisia matendo makuu ya Mungu. 1, 2, 3. Acha mpaka na nyota ya mume wake na neema ya kwao. 3, 4, 5, 6, 7. Jamani, watu wanatesa watu. Watu wanateswa. Hao watu ni watu wenye akili zao. Utaona mtu anatembea lakini hayuko salama. Hata wewe hauko salama. Hata wewe hauko salama. Na kuna watu wanaogopa kusogea, wanakaa. Usiogope, ndio kufunguliwa kwako. Sema amen. Rudisheni watu hivi. Sema amen.
Amen.
Weka mikono juu. Unataka nyumba? Wale wanataka watoto, kama nimekugusa mimi unakwenda kubeba mimba. Majira kama haya nataka urudi kwenye ile kongamano.
Elisha simtoe.
Umtoe? Kwa nini? Kwa nini simtoe?
Simtoe.
Kwa nini simtoe?
Utabaki na nani?
Utabaki na nani?
Mtoe.
Eh? Kwani unaishi na nani?
Toe.
Kwani unaishi na nani?
Usimtoe.
Who are you? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani unayekaa kwenye maisha yake? Wewe nani? Wewe nani?
Babake mdogo.
Wewe mamake mdogo.
Babake mdogo.
Babake mdogo.
Usimtoe.
Nisimtoe.
Usimtoe kwenye hilo giza.
Nisimtoe. Wewe ni babake mdogo.
Eh.
Unatumia nyota ya dada wapi?
Nimeitupa
Umeitupa wapi?
polini.
Kwa nini umemfunga udada?
Usimtoe.
Unatumia nyota. Kwa nini umemfunga? Kwa nini umetoka kwenye giza?
Sitaki. Sitaki.
Hutaki nini?
Sitaki aolewe.
Hutaki aolewe?
Kwa nyuma yake.
Okay, ngoja nitumie. Kama hujaolewa na uliwahi kuolewa, uko kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki, au umeolewa ukaachika na unatamani kuolewa na umekuwa na shauku, au umeoa lakini mke haeleweki, weka mkono juu. Usiogope. Kwenye hili kongamano wengine wataondoka na wake zao, wataondoka na waume zao. Weka juu, weka juu mikono.
Takupa chochote Elisha.
Kuna mmoja ambaye anateseka kwenye masuala ya mahusiano mpaka anakata tamaa. Kuna mtu anapita kwenye swala la mahusiano mpaka anakata tamaa. Piga, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa. Na anazini kwenye ndoto. Anazini kwenye ndoto. Simama hapo. Kimbia hapa basi. Mahusiano yako yana shida. Hey, kuna watu mpaka waone wengine. Mimi sielewi. Okay, ukifika hapa weka mikono juu, nitapita.
Usimtoe Elisha. Takupa chochote.
Eh?
Hata magari 100 Elisha usimtoe.
Hata magari 100 utanipa?
Eh.
Utanipa magari 100?
Ndio.
Utanipaje?
Nitakupa.
Jamani, nimepewa magari 100.
Nitakupa.
Nimepewa gari 100. Niache?
Acha.
Eh? Utanipaje magari 100? Yaani ni majini yananisihi. Nipewe magari 100 niwaache. Mtanipaje hayo magari?
Utapata.
Eh? Kwa njia gani?
Utapata. Kwa namna usiyoijua tutakupa.
Mtanipa? Huwa udada anasafirije?
Tumemchukua kwenye ndoto.
Mmemchukua kwenye ndoto.
Okay, wekeni mikono juu. Funga macho. Roho iliyoharibu mahusiano kwenye ndoa, roho inayonyima msiishi na waume zenu na wake zenu vizuri, pepo, roho za kuzimu zinazowahangaisha na kuwatesa, hayo majini yaliyopita kwenye ndoto, hao wachawi waliopita kwenye ndoto, ukaota unamkumbatia kijana, unazini, kumbe sio kijana, ni wachawi wamekuja kwa namna hiyo ili wakukamate. Ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu ndani yako, navunja ndani yako, navunja ndani yako, navunja ndani yako, navunja, navunja hiyo roho ya mateso tangu leo. Kaolewe, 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 pata upenyo, pata upenyo, pata upenyo, pata upenyo katika jina la Yesu. Imekuwa. Nendeni mkabarikiwe, nendeni mkabarikiwe, nendeni mkabarikiwe. Weka mikono yako juu. Wale wanaotaka nyumba, weka mikono juu. Majira kama haya nataka upandishe nyumba yako. Tuseme amina. Pandisha mikono juu. Pandisha mikono juu. Weka mikono juu namna hii. Sema Yesu, wewe ni mwema.
Yesu, Wewe ni mwema.
Kuna watu kama 10 na waona saa hawana pesa, wana mipango mizuri sana, lakini wakikamata tu pesa mambo yanakuwa mengi. Wakimaliza pesa wanajuta. Mwingine akikamata pesa anaanza kugombana na mke au watoto. Kama ni wewe, weka mkono juu, nikuelekeza maelekezo. Shushani mikono wanaotaka wanaojenga. Kama ni wewe, kama ni wewe, weka mikono juu. Yaani umeelewa nilichozungumza? Eh? Ni wewe? Inakuwaje? Chapa niondoka hapa, nataka niondoke chapa.
Nikishika pesa saa zingine
Njooni hapa. Simameni hapa. Mengine kesho nitamaliza kanisani wakati namalizia kongamano langu. Haya, simameni hapa. Aise, kweli watu wanaumwa. Sikilizeni nyie, thamani ya pesa zenu zimechukuliwa. Nyie mnashika makaratasi, hamshiki pesa. Hamshiki nini? Pesa. Sasa sema yeye, nataka mrudi nyumbani, alafu kesho tafuta hela aina yeyote. Aina hiyo hela sitachukua. Kuna kitu nitakuja kuifufia nguvu ya Mungu. Nani yuko hapa niliwahi kufufia pesa zake nguvu ya Mungu akaona mabadiliko? Kama uko, hebu nisaidie cha jambo fulani. Gaspar yupo, namuona kule mbali. Njoo. Wengi. Na wewe? Na wewe nilikufufia nguvu ya Mungu? Nipe mic, nipe mic wajenge hawa watu. Okay, njoo. Mke wako leo yuko wapi? Nipe mic basi hapa. Nilikufufia nguvu ya Mungu ikawaje? Nilikwambiaje?
Kuna mtu ambaye tulikuwa tunalumbana naye kwenye biashara.
Ehe.
Ukatuambia tuuze mauzo ya wiki nzima.
Ehe.
Tuletee.
Mimi nimekuambia hivyo.
Ndio.
Mlikuwa mnalumbana.
Ndio, kwenye biashara.
Ehe.
Yaani anatumia ushirikina.
Ehe.
Sasa ukatuambia tuuze mauzo ya siku wiki nzima.
Nikamwambia Mkauze mauzo ya wiki nzima.
Ndio.
Ehe.
Tukakuletea hiyo hela, ukachukua ukaingia nayo madhabahuni, ukafanya maombi, ukaturudishia.
Sijachukua hela yenu.
Hapana.
Nimeshika tu.
Ndio.
Nikaingia nayo kwenye madhabahu.
Ndio.
Nikarudi nayo.
Ndio.
Nikarudisha kwenu.
Ndio.
Nini kimetokea?
Tumepata mamilioni ya hela.
Amen.
Mnafiki wewe. Hayo makofi kweli ni makofi ya kumba God.
Amen.
Hebu ongeza makofi, shout. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi namtukuza.
Ametenda mema.
Na yule mtu ambaye alikuwa Shindana nyie, amefikia wapi?
Sasa hivi kama vile amechanganyikiwa, yaani anatembea mwenyewe barabarani.
Hivi mke wako yuko wapi?
Kazini.
Yuko kazini. Na kweli sasa hivi mnashika hela haswa. Njoo, njoo baba, ngoja nikupe mfano. Natoa mifano halisi ya kwamba kuna watu wengi Mungu amenitumia kuwasaidia, sio moja. Yaani watu ambao wamepita kwenye hii mikono wakapenya, sio moja, sio wawili, sio watatu. Wengi wameshafanikiwa. Hebu mguse mwenzako mwambie nakushangaa unasubiri nini? Hebu mshike mwenzako mwambie nakushangaa unasubiri nini? Unajua wanasema nabii aheshimiwi.
Wow.
Unaweza juzi kuna mtu akaniambia amekutana na mzee mmoja, anamuuliza, hivi huyu kijana ni wa nani? Huyu ndio mtumishi kweli? Lakini ukimwona barabara hafanani. Siku zote mwenye kitu haonekani.
Ni kweli.
Lakini ukimsogelea utajua ana kitu.
Yes.
Na kushangaa huko roommate wengi wameshafaidi kutoka nje za nje, wewe uko roommate. Na uzuri moja ninachopenda, sirubuni mtu. Ninachompenda huyu Yesu, watu wanaofunguliwa sio nje, ni ndani ya kijiji chenu.
Amen.
Ni watu mnaowafahamu, unafahamu maisha ya fulani yuko 1, 2, 3.
Tatu.
Kwa hiyo sirubuni. Ehe, baba ulikuja na wewe.
Ndio baba.
Naona kweli umeteleza mzee. Ulikuja na wewe nikakwambiaje?